Sasa kwenye leo hapa, kwa muda ambao tumeupata, tumepata nafasi ya kutembelea maeneo mbalimbali ya kihistoria, na hawa wageni wanapokuja wakiona maeneo kama haya, kwanza wanaenda huko kuwa mabalozi wa kile ambacho wamekiona, na kwa hivyo kuwashawishi watu wengine kuja kutalii hapa nchini. Lakini ukiacha kutalii, wanajifunza utamaduni wetu sisi kama Watanzania, historia yetu sisi kama Watanzania. Lakini sasa wamepata nafasi ya kutazama upande wa Zanzibar. Kwa hivyo wanao sasa uwezo wa kuelezea maisha kipindi cha utawala wa sultani alikuwaje na ilikuwaje rais wa kwanza wa Zanzibar
Sheikh Abeid Amani Karume aliingiaje madarakani, nini kilitokea kipindi chake, maendeleo aliyoyaleta. Kwa hiyo hayo yote tumepata nafasi ya kuyasikia. Lakini pia tunafahamu historia kubwa kabisa ambayo pengine si historia nzuri, lakini ni historia ambayo sisi kama Watanzania tumeipitia hasa kwa upande wa Zanzibar, kwa maana ya kuhusishwa na biashara ya utumwa. Sasa hawa wamepata nafasi ya kusikia hiyo biashara ya utumwa, namna ilivyokuwa inafanyika, watumwa walivyokuwa wanateseka na namna walivyokuwa wanapatikana. Hayo yote tumeyasikia na wao wamesikia. Kwa kweli tumejifunza mambo mengi. Kwa hivyo nitumie nafasi hii kuwaomba Watanzania wenzangu tuendelee kuvitunza vivutio hivi vya utalii, lakini pia sehemu hizi za kihistoria ambazo zinaliweka taifa letu katika mazingira ambayo vizazi hivi vilivyopo sasa, kwa maana ya sisi, tunaweza kufaidi, lakini pia tunakuwa na utayari wa kutunza mazingira haya kwa ajili ya vizazi vijavyo. Kwa hivyo tuendelee kutunza haya maeneo, lakini pia tuendelee kuwa mabalozi wazuri kwa nchi yetu. Tusiwe sehemu ya watu ambao wanaizungumzia nchi yetu kile ambacho wageni wetu kwa kweli wanakuwa hawajakiona. Kwa mfano huko kwenye mitaa tulikopita, si kwamba kulikuwa kumesafishwa ama kumetengenezwa mazingira kwamba sasa wageni wanapita, hapana. Lakini wao wamepita kwa amani, watu wanasalimiana na nini. Sasa sisi tukijenga picha tofauti na hiyo, tunakuwa sisi wenyewe hatutendei haki taifa letu.
Kwa hivyo tumepitisha sera mojawapo ambayo inahusu unyanyasaji wa kijinsia, kwa maana ya kwamba kila mtu ajione yuko salama. Lakini jambo lingine ambalo tumelifanya, tumejadili kuhusu mambo ambayo tutayaangazia mwakani tutakapokutana kama maspika wa dunia. Na jambo mojawapo kubwa sana ambalo tumekubaliana kulizungumzia ni hoja ya akili mnemba ama artificial intelligence, na kwamba tunahitaji kuendelea kufanya utafiti kwenye eneo hili kwa sababu linaleta maendeleo upande mmoja, linatusogeza mbele, lakini upande mwingine linaleta changamoto kwa sababu mtu akitumia akili mnemba, mtu anaweza akafikiri hicho kitu ni halisi, ama pia hata mtu akijibadilisha akasema mimi pengine ndio spika au mimi ndio Tulia, mtu ataamini kwamba ni Tulia, lakini kumbe imetumika akili mnemba. Kwa hiyo kuna upande huu ambao haki za binadamu, lakini pia utawala bora na hata demokrasia, hasa kwenye eneo la uchaguzi. Ikitumika akili mnemba, mwishowe tume inaweza kutangaza kwamba ameshinda mtu fulani, kumbe aliyeshinda ni mwingine, lakini akili mnemba imetengeneza namba. Kwa hiyo mazingira kama hayo tumeweza kujadili jana na kuamua kwamba hili ni eneo mojawapo ambalo tunatakiwa kufanya utafiti zaidi ili maspika wa dunia watakapokutana mwakani waweze sasa kuangalia namna ambavyo kila nchi itachukua jukumu la kufanya utafiti kwenye ile eneo, lakini pia kuangalia namna ambavyo mabunge haya yanaweza kushauri serikali zetu kuwekeza kwenye hili eneo ili madhara yasipatikane kwenye hiyo hoja ya demokrasia, utawala bora, lakini pia kwenye hoja ya haki za binadamu.